Nashukuru Mungu, dua zenu wa Tanzania, wana Simba, zimetufanya tupate matokeo mazuri ugenini, kupata matokeo ya bila bila Khartoum katika kipindi kama hiki ni jambo jema. Tunaendelea kuimarika kwenye nafasi ya uongozi, lakini na tukiwa na clean sheet tatu za Champions League group stage. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kama kuna challenges, kama kuna jambo lolote, na hisi mwalimu anaweza akafanyia kazi baadaye.
Haji, mashabiki wengi walikuwa wanaamini kwamba ni mzuri, lakini tumeona wamepata sare na bado wako katika mashindano. Tunarudiana nao kwa Mkapa. Neno moja.
Yaani ni kitu ambacho nadhani tuna shida mahali. Nani kawaambia El Merreikh sio timu nzuri? Simba pia ilipoifunga Vita ilionekana Vita nyanya. Vita leo imeenda kutoka sare na Al Ahly kwao. Watanzania sio wengi tunaofahamu mpira katika nadhari kama hizo. Inawezaje kuwa sio timu nzuri alafu ingie group stage? Labda shida kwa sababu walifungwa na Vita 4. Lakini Vita hao sisi tumewafunga kwao goli moja. Vita hao jana wameenda kutoka sare na Al Ahly. Ndio mpira ulivyo. Sio kwamba El Merreikh ni timu mbovu, ni timu nzuri na bado wapo kwenye mashindano kwa sababu wanao uwezo wa kufikisha points 10.
Okay, mnaenda kwenye ligi, mnacheza na Tanzania Prisons. Mnarejea sasa mabingwa. Una salamu gani kuelekea mchezo ikiwa mara kwanza aliongeleka maneno mengi kwamba wamekaa juu, hawezi kufanya mtu yoyote. Sasa mabingwa mnarudi, neno moja.
Mimi sipendi kuongelea wapinzani wetu, ningependa niongelee Simba. Tunakwenda kuchukua ubingwa. Obvious, sisi tutakwenda kuchukua ubingwa. Definitely, haina mjadala. Yaani swala la Simba kuchukua ubingwa halihitaji akili nyingi kujua tutakwenda kuchukua ubingwa, tutakwenda kuchukua ubingwa, no doubt about it. Sisi tuna muda huwa tunawaacha wenzetu wanakaa, wanajinafasi, wanatamba, wanasema, wanaringa, wanajikwega, alafu baadaye wenyewe nafasi yetu tunakwenda tunaichukua. Kwa hiyo definitely tutakwenda kuchukua ubingwa wetu, hakuna jambo lingine.
No.
Shekhe, hii Simba bwana, hii sio timu ndogo. Unajua mnachosahau, hii ni Simba, hawa ni mabingwa watarajiwa wa Afrika. Tunazungumzia ubingwa hapa, si tunazungumzia ubingwa wa Afrika unaokuja. Hii wa hapa hii shekhe, si asubuhi tu.
Haji, neno la mwisho, neno la mwisho.
Baadaye kwa elimu.
Kuna clip ambayo ilikuwa na trend sana, ambayo ilikuwa nasema kwamba wakati sisi tunasajili nyie mnazurura tu. Watu wengi wanaongea sana. Haji, nisikie.
Jamani, hebu naomba, najua nimechoka.
Neno moja, neno naomba sawa sawa, samahani.
Nina masaa 17. Naomba tumieni tu busara.
Naomba unisaidie la mwisho.
Sina neno lingine, asanteni.
Naomba unisaidie la mwisho Haji. Haji nisaidie.
Naomba basi. Kaka mtu kwa.
Ya mwisho tu.
Kaka, usiangalie yako wewe, angalia na yangu mimi shivipi.
Haji. Moja tu.